Hey ladies and gentlemen, karibuni tena kwenye kipindi chetu cha Inuka Umiliki. Mwongoza kipindi ni mimi yule yule mama yenu, Mama JJ. Leo katika mada yetu mpya tunaenda kuongelea visingizio vingi vya maisha, excuses of life. Sasa kabla tujaendelea na mada yetu ya leo, hebu tutafute nini maana ya visingizio. Visingizio ni hali ya mtu kutoa sababu kwenye kila jambo au kutoa sababu kwenye kila changamoto au kutoa sababu katika kitu chochote kinachomzunguka. Hiyo ndio maana ya visingizio. Sasa na nataka nielezee kwa nini leo tunaenda kuongelea swala la visingizio vya maisha. Tunaona ni sababu kubwa sana ambayo inatusababisha kutopiga hatua au kutotimiza ndoto zetu. Na nitaongelea katika sehemu zote ambazo zinatuzunguka katika maisha yetu. Maisha gani yanayotuzunguka? Ninaongelea katika mazingira ya biashara ambayo nimebeba uchumi. Nitaongelea ni masuala ya elimu, nitaongelea kwenye swala la ndoa, umeona? Nitaongelea kwenye swala hata kwenye maofisi yetu ya kazi. Haya, pointi namba 1, ninaomba niongelee visingizio vingi ambavyo watu wanashindwa kuendelea kwa ajili okay, vitu vinavyosababisha watu wengi kutoendelea kwa kusababishwa na visingizio. Nitaanza kwenye swala zima la uchumi. Na nikisema uchumi, uchumi linabebwa sana kwenye mambo ya utafutaji, kwa mfano biashara. Taanza kwenye biashara. Utakuta kuna wengi sana, kuna watu wengi sana, au nitaongelea watu aina mbili wamegawanyika. Kuna wale waliojaribu na kuna wale ambao hawajajaribu. Wale waliojaribu kuna sehemu walikwama, lakini ukikutana nao bado watakuwa na visingizio. Yaani kweli kuna sababu ya msingi. Naposema visingizio sio kitu cha kutunga, ni sababu kweli ya msingi ambayo inamfanya mtu asiweze kufanya tena kutokana na ile sababu aliyokueleza yeye, au ni kitu ambacho amekiface. Na ndio maana anashindwa kufanya chochote kwa sababu ile aliyokupa yeye au kile kisingizio alichokibeba. Kuna wengine sasa, mwingine anaweza kukupa kisingizio hajajaribu. Anakupa kisingizio kwamba kuna ndugu yangu, baba yangu, ndugu yangu, sijui rafiki yangu, vyote hivyo anakupa kwamba niliona. Kweli visingizio vile atakavyokupa vina mantiki, ni vya ukweli. Lakini je, inatumaanisha kwamba sisi tushindwe kuendelea? Sasa katika hawa watu wawili, kwa huyu aliyejaribu ni lazima kwamba vile visingizio ulivyokutana navyo ni kweli ulikutana navyo kwenye challenge, hatujakataa. Lakini tunataka kwamba visingizio yani vitu vichukulie katika positive way, tuchukulie kama katika elimu, tunaviacha, tunasonga mbele na tujue kama hivyo visingizio au hivyo visababu ulivyovitoa ndio shule uliyopata hapo. Huyu namba 2 ambaye hajajaribu lakini anakupa visingizio au anakupa sababu zilizowakuta watu wengine kwenye changamoto. Ni kweli tunazikubali hizo sababu, lakini hivyo visingizio tuvichukulie shule. Hivyo visingizio tuvichukulie experience iliwakuta wale. Je, mimi nikiingia nitakuwaje? Naongea na mtu ambaye hajajaribu kwamba fulani na fulani aliwakuta hawa, mimi naenda kufanya, nitajifunza kutokana na wale, sitopita walipopita kule. Kwa hiyo wewe ambaye hujajaribu una advantage nyingi kubwa zaidi, kwa sababu wewe utachukua kama somo lililowakuta wale, lakini sio kisingizio cha wewe kufanya nini? Kukibebelea. Nitaongelea kwenye swala la elimu. Naona nishaongea sana, lakini tunapita mle mle tunarudia, lakini tunakuta bado kuna vitu tunavipata. Kwenye swala la elimu, kuna mwingine anakuja na visingizio ni vya ukweli, au challenge aliyokutana nayo ni ya ukweli. Kuna aliyeweza kujaribu na kuna mwingine hajajaribu, lakini ni kweli vile visingizio vina mantiki kweli, ni challenge. Atakwambia mimi sijaweza kwenda shule, kuna sehemu nilistaki na ada. Umeona?
Au akakwambia kutokana na maisha yangu sitoweza. Kuna mwingine kabisa anaweza kwambia mimi kutokana na maisha yangu sitoweza kwa sababu mimi nimetoka maskini, hatuna hata hela ya kula. Visingizio anavyovitoa mtu ni vya ukweli, lakini tunarudi pale pale, tukishakaa kwenye visingizio vitatusaidia au tutaishi katika maisha ya kila siku yale yale ambayo tuwezi kubanduka tulipokuwa. Ni kweli tunakubaliana changamoto za pesa, changamoto za kuendelea zipo, na changamoto ulizoziona watu wameenda wameishia katikati, umeona. Lakini kuishia katikati haimaanishi kwamba wewe ushindwe. Kwa hiyo wewe ukisema kisingizio nilishindwa ada, kisingizio kulikuwa kuna matatizo mengi, tunakubaliana nayo, lakini ile ni challenge. So lazima uiface ile challenge. Na wewe ambao hujajaribu kabisa hata kwenye swala la elimu kwamba inabidi ufanye nini? Uende uanze, yaani usianze kuangalia fulani alishindwa, wewe unaweza kunyanyuka. Tunakuja kwenye visingizio hata kwenye ndoa. Kuna mwingine amekaa tu, mwanamme sasa, yaani mimi nashindwa kuendelea kwa ajili ya mke wangu. Hivi ni visingizio. Mke wangu hajui hichi, mke wangu hawezi hichi, mke wangu hawezi kile. Lakini wewe mbona una uwezo wa kusimama wewe kama wewe, alafu wewe ukawa leader? Tunakubaliana na wewe visingizio unavyotupa ni vya ukweli. Na kuna mwanamke mwingine umeolewa unasema yani mimi tunashindwa kuendelea kwa ajili ya mume wangu, mume wangu ni 1 2 3. Wewe kama mwanamke mbona unaweza? How many women tunaona leo sasa hivi ni matajiri? Lakini mtu anakaa kwamba mume wangu mimi ndio chanzo cha huu umaskini. Lakini wewe mwenyewe unaweza kusimama. Kwa sababu ukiwasikiliza, yani kama hii watu wawili hawa, mume anamlaumu mke, mke anamlaumu, lakini katika nyie mmoja mmoja anaweza akanyanyuka na mwingine akamfuata nyuma. Lakini wote mnavyokaa kwenye visingizio, hii bado inastopisha maisha. Na kuna wengine sasa wanaweza kama kwa ujumla mtu anakaa kabisa, mimi siwezi kufanya kitu chochote kwa sababu hata familia zetu zenyewe hakunaga mfanya biashara. Familia yetu sisi hakunaga msomi. Familia yetu sisi tumeumbwa tu wa hand to mouth, hand to mouth. Kwa hiyo ina maana ukibeba hicho kisingizio, ni kweli hatujakataa kwamba familia ni kweli iko poa, familia ni kweli haina vision, familia ni kweli haijawahi kupigaga hatua. Wewe kuwa mtu wa kwanza, kuwa mtu wa kwanza kushika hela, kuwa mtu wa kwanza kushika elimu, kuwa mtu wa kwanza kufika mafanikio. Kwa sababu hatunaga katika hii dunia ina formula kwamba watu waliozaliwa huku ndio watakuwa, waliozaliwa hospitalini ndio watakuwa matajiri au ndio watakuwa na mafanikio, na watu waliozaliwa huku ndio watakuwa maskini. No, hakuna formula. Formula ni kichwa chako wewe mwenyewe na akili yako wewe mwenyewe. Kwa hiyo hata kama familia ili go wrong, familia haikuweza kueleza chochote, familia haikutoa elimu kwa watoto, aya familia haikuonyesha muongozo, wewe kuwa muongozo kwenye hiyo familia. Wewe kuwa wa kwanza kusimamia muongozo kwenye familia. Sasa hapa tunakataa zile sababu zote kwamba kama kuna swala la elimu utakuwa wewe ndo wa kwanza, kwamba swala litakuwa la ndoa, wewe kwenye ndoa yako utakuwa wa kwanza. Wewe ni mwanamume unamlaumu mwanamke, wewe mwanamume ndo utasimama. Na wewe kama mwanamke unamlaumu mwanamume, wewe ndo utakuwa wa kwanza kusimamia hiyo na kutatua hilo tatizo ambalo tunaliona. Lakini visingizio vingi havijawahi kumvusha mwanadamu sehemu yoyote. Visingizio vyovyote chukulia kwamba ni challenge, nimekutana nazo, umenielewa vizuri, kwa hiyo naweza kuvuka. Kuna watu wengine wakikuwa wanakuambia no, mimi siwezi kuolewa kwa sababu ndoa zote naonaga zinaga, wote wanapita kwenye vita, wote wanakuwaga hawanaga amani. Sio ukweli, ni kweli kuna shida, lakini sio kwamba wewe ndo unaibebelea. Au mwingine kabisa alishakuwa amekuwa kwenye ndoa ametoka, asema mimi siwezi kuolewa tena kwenye ndoa, sijawahi kuonaga faida hiyo. Kweli kuna changamoto, lakini changamoto mwanadamu ameombewa kuziface. Face it, don't run away. Na hii kitu ya kukaa na kuanza kuangalia watu wengine, mimi jamani, kila siku ninaiongelea, fulani ni fulani, wewe ni wewe. Na nimeongea, naona nimeeleweka sana. Naendelea kusisitiza no excuses of life. Hatuhitaji kubeba visingizio vya maisha. Maisha yote yamejaa challenge. Ni muda wa kupambana nayo na kuface it na kuchukulia vile visingizio, ndio shule yetu tunapita nayo. Kwa hiyo nisingependa kuongea zaidi, nahisi nimeeleweka na kutakia siku njema. Tuonane next week again kwenye mada yetu nyingine mpya. Please usisahau kusubscribe, Kucomment na kulike. Ciao, take care.